Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji wa chaneli tukufu ya Sheikh Mwaipopo TV. Leo naomba uniazime macho yako na masikio yako, na usivae joho la kiburi au dharau. Vaa joho la kusimama kwenye haki, na usije ukaamini hasa unayoyaamini wewe ndiyo sahihi. Tengeneza kuamini kitabu ndiyo sahihi. Haya ndiyo mambo ya kujifunza. Hata Muislamu anaweza akaamini kitu ambacho sio sahihi, kumbe alivyoamini sivyo, na ndio maana kwa Waislamu kukawa na kusoma. Sasa watu wengi wamekuwa wakimtafasiri Mwaipopo tofauti tofauti. Leo naomba niliseme hili, iko siku inshallah biidhnillah nitaandaa mkutano mkubwa sana, tena sio hapa Kigoma, pale nilipokuwa nikijifunza Ukristo Kigoma Bigabilo. Takwenda nikaandaa kongamano kubwa sana la kueleza kwa nini niliacha Ukristo. Lakini kwa leo nataka niseme hili. Watu wengi wanasema Mwaipopo unapenda kusema. Nasema yanayotakiwa kusemwa, sisemi yasiyotakiwa kusemwa. Na usifikiri kila nitakalosema litakupendeza wewe. Hapana. Naweza nikasema yakakuuzi, nikasema yakampendeza Mungu. Naweza nikasema yakampendeza Mungu, yakakupendeza na wewe. Lakini mimi siangalii wewe nani katika dini, naangalia Mungu na Mtume. Khalas. Madam siyazungumzi yaliyokuwa mabaya kwa mujibu wa dini yangu, basi naomba niangalie kwa makini. Na namuomba Mungu aniongoze kwa mada hii, ni kidogo, ni pana na ni nzito, na ni mada mtambuka sana. Kwanza, awali ya yote, siku ya tarehe 18 Jumamosi mwezi huu wa Januari, tutakuwa na debate kubwa sana hoteli ya Starlight. Kwa wale msiojua, Starlight Hoteli iko Mnazi Mmoja. Kuna Lumumba, unavuka barabara, sio Lumumba sasa, ile barafu pale, kituo cha barafu, utaiona hoteli Starlight. Ukitoka Peacock Hoteli Starlight, au kwa ufupi njoo mpaka soko la Kisutu, pale soko la Kisutu lile zuri lile, uliza mtu yeyote, hata mtoto, hoteli ya Starlight iko wapi, utaambiwa ile pale. Tunaanza mdahalo wetu saa 3 na uwahi, viti ni vichache. Saa 3 tunaanza mpaka saa 11 jioni au saa 10. Timu ya wachungaji ikiongozwa na mchungaji Simba Ulanga, Daniel Mwankemwa na viongozi wengine watakuwa pale. Timu ya Waislamu ikiongozwa na Habibu Othman Mazinge, mimi mwenyewe Mwaipopo, ikiwa imeshereheshwa na Sheikh Nuruddin Kishki ambaye yeye ndio atakayekuwa mgeni rasmi. Mada kuu itakuwa ni kuzungumzia Qur'ani. Je, ni kitabu cha Mungu au sio cha Mungu? Hii ni mada mtambuka sana Waislamu, tena mada kubwa sana. Mada ya pili itakuwa tunazungumzia, je, Ukristo ni dini ya Mungu au sio ya Mungu? Subhanallah. Muislamu usikose nafasi ya mada hii. Usikose nafasi ya hii mada ndani ya hoteli. Hoteli iko full kiyoyozi. Wale walikuwa wanafikiri tunaandaa mikutano ili tupate kula wamefedheheka, kwa sababu kuna watu kazi yao ni kuvunja heshima za watu kwa ujinga tu. Wengine walikuwa wanafikiri tunakusanya sadaka ili tule. Sasa wameona mkutano unakwenda, wamebaki vinywa wazi, wanatoa maneno ambayo hata hayafai, hata mtu mwenye akili anakushangaa. Sasa juzi nilizungumzia kuhusu Timotheo anayesema yeye alikuwa Muislamu. Leo sizungumzi hilo. Nataka muone Waislamu. Waislamu wengi tunapofanya mikutano mnatubeza wengine. Tena wanaotubeza ni Waislamu. Na hata mimi niliyeng'ang'ania hii mihadhara ifanyike au debate hizi, baadhi ya Waislamu, tena wengine ni wahubiri, kwa sababu tu kuandaa yeye kaandaa Mwaipopo ikawa nongwa.
Simu zinapigwa kutoka nyinyi, chochote mnachofanya, wallahi billahi, mimi kinanifika. Zimepigwa simu kutoka nje, Warabuni, Omani, kuna wengine wako Kuwaiti, wengine wako Qatar, wengine wako Marekani. Zimepigwa simu nyingi zinaingia, wanaulizwa baadhi ya wahubiri, wanasema huyu anataka pesa tu. Baadhi ya wahubiri na watu mliokuwa wajinga, hata nyinyi mliotaka kusaidia, mlikuwa mnataka kusaidia, ni wajinga tu mtaona. Yaani huwezi kusaidia mpaka umuulize fulani. Kusaidia dini yako mpaka umuulize fulani. Haya tuseme ndio muhadhara hamna. Mwaipopo kapata tatizo na yeye huwezi kumsaidia. Kwa ni namna gani? Nataka nianze hapo muone Waislamu tulivyokuwa ni watu hatari sana kwenye dini. Sasa nakuja kwa huyu kijana, naomba mumsikilize vizuri. Huyu kijana anakaa Nairobi, Kenya. Huyu kijana amezaliwa katika Uislamu katika nchi ya demokrasia ya watu wa Kongo, ni Mkongomani. Baba yake ni shekhe mkubwa sana kule Kongo. Mimi huwa sina tabia kukurupuka. Japo watu wanafikiri na kukurupuka, mimi sina tabia kukurupuka, ni mtu makini kwa yale ninayosema. Huyu kijana alikuja Kenya, alitoka Sudani, alikuwa anasoma. Maisha Sudani kielimu ni magumu, japo kwa kumaliza masomo akakimbia akaja Kenya kutafuta maisha. Alipofika Kenya akakuta hali ni ngumu ya maisha. Huyu kijana ni mtu alikuwa akisoma lakini hana imani, hana yakini, kwa sababu swala la mtihani katika dini lazima. Na Mungu ameeleza ndani ya Qur'an, nitakujaribuni nyinyi. Na miongoni mwa mitihani Mungu ambaye amehitaji nitakujaribuni, na miongoni mwa mambo nitakayokujaribuni kwanza ni njaa. Mungu akasema atatujaribu kwa njaa, hofu, tia wasiwasi. Mungu akasema kupungukiwa mali, kufiwa watoto, matunda yakakauka mimea. Lakini chini ya aya hii Mungu akasema wafamalati, wabashirie Nabii Muhammad wale yatakayowafika wakafanya subra, wakasema mimi ni wa Mwenyezi Mungu. Sasa kijana yule alikuwa anasoma Qur'ani, inaonekana anaimba kama wimbo, hakujua aya hizi kama ziko. Kafika Nairobi, mumsikilize yeye mwenyewe, akalitadi, akaacha Uislamu. Na ndio maana kina Mwaipopo tukitaka tuwakumbushe Waislamu, kwa sababu tulikuwa kwenye Ukristo, Wakristo wanatuchukia vibaya sana. Na Waislamu wanafiki wanatupiga vita sana. Mimi msifikiri nachukiwa kwa sababu ya kutafuta ubunge au diwani au kansela. Mimi natumikia dini. Kwa yoyote anaingia uadui na mimi, ina maana anapiga vita dini. Mimi sio mtume, lakini nafanya kazi ya mtume. Sasa mimi nawasikitikia sana, hasa Waislamu wenzangu. Nawasikitikia sana kwa kweli. Ni basi tu. Kuna mambo ambayo hata kuyasema kwenye YouTube tunaona hatuwezi kuyasema. Lakini kuna mambo ya ajabu yanafanywa na baadhi ya Waislamu wenzangu. Lakini sitaki kuyasema kwa busara tu, ili tusiwateze nguvu hata Waislamu wengine. Hata mtu anayetaka kusilimu tusimteze nguvu. Huyu kijana akaacha Uislamu akaenda kwenye Ukristo. Akawa msomaji wa Ndacha. Mnamjua Ndacha? Akawa msomaji wa Ndacha. Hebu msikilizeni sasa hapa. Hapa ni Mkristo sasa, ndio ameuacha Uislamu, anaojua na mwandishi. Hebu tuwekee kidogo.
Kundi moja la majini, jini ni Kiarabu, kwa Kiswahili ni pepo. Kundi moja la mapepo lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu. Kitu ambayo inakuja kwa akili yako sasa, hii Qur'ani hawa mapepo kwa nini walisikia ya ajabu? Message ambayo sasa inakuja hapo inasema mapepo kumbe waliona Qur'ani ni ya ajabu kwa sababu eti Qur'ani ina ujumbe ya kwamba Mungu hana mwana, hakujifanyia mwana wala mke. Katika Yakobo 1:18 Biblia inasema kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli. Mtu anauliza swali lingine inakaa kama swali ya utoto ama kejeli. Anakuuliza hivi, Mungu na Mariamu wanaitanaje? Kwa sababu kwa akili zetu tunajua Yesu ili awe mwana wa Mungu inabidi Mungu na Mariamu wawe wamefanya tendo. Nilipogundua kwa nini Yesu ni mwana wa Mungu.
Mtazamaji wa Simulizi Zone, leo bwana, kwa mara ya kwanza nimebahatika kupatana na Mkristo ambaye alikuwa ni Muislamu, alikuwa ni muumini wa dini ya Kiislamu, lakini alihama kule. Sasa tuongee naye mawili matatu, sasa tujue kwa undani wake ilikuwaje kwaje mpaka akafikia hapa tulipo leo. Habari ya leo mzee?
Niko salama, labda wewe.
Mimi kwangu poa kabisa. Ningependa kwanza ujitambulishe kwa majina, unaitwa nani kabla hatujaendelea kuingia ndani zaidi ya unachokifanya sasa.
Ya, kwa majina naitwa Ahmed Hassan ama almaarufu Paul. Ndio.
Mimi ni Mkristo, lakini nimezaliwa katika familia ya Uislamu, nimesoma Uislamu kiasi ya kutosha, na baadaye nikaamua mimi mwenyewe maamuzi yangu kuwa Mkristo, japokuwa sio kila mtu ndio anaweza elewa.
Hebu kwanza tupe stori yako kutoka mwanzo, ilikuwaje hasa ulivyokuwa utupe tu stori yako kwa ujumla wake kuhusiana na kusoma mafundisho ya Uislamu, kuzaliwa katika familia ya Kiislamu mpaka unakuja kufikia kwenye Ukristo. Labda tuanzie kwanza mwanzo hapo kwenye kuzaliwa katika familia ya Kiislamu, maisha yako yalikuwaje, wewe na elimu yako ya Kiislamu ilikuwaje, elimu ya madrasa hivyo.
Ya, asante. Mimi kwanza, jinsi nilivyotangulia kukuambia, kwa majina naitwa Ahmed, babangu anaitwa Hassan. Nimezaliwa katika familia ya watoto 6, wasichana 5, nikiwa mwenyewe kijana. Nimesoma Uislamu kiasi ya kutosha. Nimeanza kitu ambayo inaitwa ibtidaiya, ndio ambayo inaitwa nasari. Nikakuja hadi nikakuja thanawi. Thanawi ni shule ya sekondari, na baadaye nikaenda jamia ambayo ni university. So mimi sikuwa Muislamu wa kuingia na kutoka. Maana katika Qur'ani suratu Tauba, Qur'ani hiyo suratu Tauba ni sura ya 9, inasema wama kana almu'minina liyunfiru kafa falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafakkahu fi ddin. Haikuwa kwa waamini wote kutoka katika nchi yao, lakini ni heri kila taifa ingetoa mtu umoja umoja ili aende asome dini. Na mimi nilikuwa miongoni mwa wale watu ambao walitolewa waende wasome dini, na nikasoma Uislamu kiasi cha kutosha.
Wapi ulianza kusoma Kenya?
Mimi ni mzaliwa wa Kongo.
Okay.
Ya Kenya nimekulia tu hapo, lakini mahali kwenye nimezaliwa ni Kongo. Na baadaye nilianza shule yangu ya madrasa katika madrasa inayoitwa Madrasatul Mu'min. Hapo ndipo nilianzia, na baadaye nikamaliza hapo, nikapata bahati ya kuenda Sudan, Khartoum, nikasoma. Lakini baada ya kumaliza soma, unajua shida katika dunia ni mtu kuamini ya kwamba kile anachokijua ndiyo ukweli bila kusikiliza upande mwingine. Mimi hata kitu ilichonifanya leo hii niwe Mkristo si Biblia, ni Qur'ani peke yake. Na kwa nini ni Qur'ani peke yake? Unajua Uislamu inajengwa kwa mambo mengi. Na katika hii mambo, Muislamu yoyote ukimuuliza nguzo ya Uislamu atakwambia ni 5, nguzo ya imani atakwambia ni 6, nguzo ya wema atakwambia ni 1. Hizo ni vitu ndogo ndogo kwa katika kila Muislamu ambavyo anatakikana ajue. Lakini shida inakuwa wapi? Na kwanza ningeliomba, maana najua watu watasikiliza ikiwemo Waislamu na Wakristo, yoyote ambaye atakuja sikiliza hii ushuhuda yangu asiisikilize na huku ameweka msimamo wa imani yake, lakini aisikilize kama mtu ambaye anataka kujua ukweli. Hiyo ndio itamsaidia. Mimi nilipozaliwa sikujua kwamba kuna siku nitawahi kuwa Mkristo.
Ila ulikuwa unaijua Ukristo.
Maana katika Qur'ani si Wakristo wanatajwa, lakini wanatajwa kama watu waliopotea. Na mimi sikuwahi fikiria kama siku moja nitakuwa mhubiri.
Ngoja. Katika Qur'ani Wakristo wanatajwa kwamba ni watu waliopotea, ni kuna sura humu au ni katika maelezo fulani?
Kuna sura, maana ukisoma Qur'ani sura ya 2 mstari wake wa 116 wanasema makafiri wanasema Mwenyezi Mungu anajifanyia mtoto. Kwa hiyo kwa mujibu ya Qur'ani wanaosema Mungu ana mwana ni makafiri. Pia tena katika Qur'ani kuna aya inayosema laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa almasihu Isa ibn Maryam, wameshapotea wale wanaosema ya kwamba Yesu ni Mwenyezi Mungu. Hiyo ni aya za Qur'ani. Lakini hizi aya hata kama tulipokuwa nazisoma, lakini hatukukuwa nazitafakari, kwa sababu tunaangalia upande umoja na yale ambayo tunafundishwa. Unajua, unaweza zaa mtoto kamdanganya kuku inataga kikombe, Ya, na huyu mtoto atakuwa na imani kubwa ya kwamba kwa sababu mtoto anaamini wazazi wake ni wa kweli. Lakini pindi huyu mtoto anapokuwa na kuwa mtu mzima, atakutana na mafundisho ya mwalimu ambayo inamwambia kuku inataga yai. Kibarua ya mwalimu itakuwa ni moja, si kutafuta kuku na yai, ni kutafuta mahali ambako kuku inataga. Baada ya kuku kumaliza shughuli ya kutaga, mwalimu aulize swali hapo hapo, aulize mtoto, umeona nini? Ni kweli ya kwamba mtoto atakuwa ameona yai. Na hivyo ndio nilikuwa. Nilizaliwa nikaaminishwa Uislamu ndio dini ya Mungu, bila kuwa Muislamu utaenda motoni, na nikakubali na nikasoma ili nielewe. Maana katika Uislamu usiposoma Uislamu huwezi elewa Uislamu hata kwa dakika. Ndio maana kuna hadithi ya Muhammad ambayo inasema, inapokelewa na Abu Huraira. Nikisema Abu Huraira ni baba mapaka. Inasema talabul ilmu faridatu ala kulli muslimu wa muslima, yani kutafuta elimu ama kutafuta maarifa ni lazima kwa kila Muislamu mwanaume na mwanamke. Na sasa na mimi wazazi tokea nikiwa mdogo walijitahidi nipate hiyo msingi ya kutafuta elimu.
Okay, ngoja hapo hapo kabla hujaenda mbali. Abu Huraira ni baba wa mapaka. Abu Huraira kwenye Uislamu ni nani? Na kwenye kuitwa baba wa mapaka inatoka wapi?
Nafikiri mmemsikia kijana. Mmemsikia eh? Sasa hivi kwa akili ya kawaida huyu kijana huyu ukimuacha akaenda kwa watu wajinga, Waislamu wajinga, hawezi kuwabatiza watu. Kwa uelewa anavyoelewa dini, hawezi kuwabatiza. Baadaye ikaenda ikaenda ikaenda, huyu kijana akarudi tena kwenye Uislamu. Alivyo ndio yale niwaambia, hata Timotheo alisharudi katika Uislamu. Msifikiri mimi ni mjinga. Bwana Ismaili alirudi kwenye Uislamu, yeye akae tu kuwapiga hela. Ndio yale nikiyasema, baadhi ya Waislamu wana comment za ajabu. Yaani mpaka unasema Muislamu ana akili. Mmoja alikomenti akasema, Mwaipopo watu ungeachana nao tu, hayana maana kujibizana nao. Wewe una akili uachane na watu wa namna hii? Na usifikiri hayo maneno ananiambia anaona kero kuwafundisha watu, afu husda tu ile kwamba Mwaipopo ataonekana anajua watu watamuona wa maana. Sheikh, mimi sipo hapa ili watu walipende. Sipo hapa watu wanione wa maana. Mimi nipo hapa kwa kutoa elimu, watu wamjue Mungu na Mtume, watu watoke kwenye maasi waje kwenye neema. Mimi sina haja watu wanipende, nikipendwa na Mungu na Mtume inatosha. Wewe hata ukinichukia, ukinipenda wewe, Mungu akinichukia bado ni hasara kwangu. Serious brothers. Yaani eleza niko serious kabisa. Sasa kuna Muislamu unaona wazi kwamba huyu kinachomuumiza ni ile husda tu, roho mbaya, hasadi, chuki. Kwa nini anafanya hili jambo Mwaipopo? Na kuna watu katika Uislamu wanapenda vyeo, waonekane watukufu tu, lakini hawavitendei haki vile vyeo. Wao ndio inakuwa dhima katika umma wa Kiislamu maskini. Na kuna watu wana vyeo lakini hawataki kufanya yanatakikana kufanywa kwa Waislamu. Akija mwingine akifanya nongwa. Nakwambia ni ukweli. Sasa huyu kijana amekaa katika Ukristo, angalieni sasa, imekwenda akafika sehemu akarudi tena katika Uislamu. Tuwekee klipu ya pili. Hii klipu ya pili sasa anarudi katika Uislamu. Iweke.
Ni Pastor Ndacha, miongoni mwa wale ambao kwamba amewaeka na akawafundisha namna ya kutukana Uislamu na kufaka Uislamu. Ndugu yetu leo ameamua kurudi katika himaya ya Mungu, katika dini ya Allah. Lakini kabla hiyo, kabla ya kumtamkisha shahada kaka yetu, hebu eleza Waislamu ulikuwa wapi? Ulikuwa unafanya kazi ya namna gani? Na kwa nini uliacha Uislamu ukaenda katika
Kwa majina ni Ahmed Hassan, ama jina ambao watu wengi wamezoea ni Paulo ama Asaiful Masihi, upanga wa Yesu Kristo. Ni jina ambayo ilitumika baada ya kujiunga na kundi ya Kikristo ambayo ilijiitwa FBII, maana yake fundisha Biblia ikuokoe. So nilipozaliwa, nimezaliwa katika dini ya Uislamu na nikafanya juhudi ya kujua maana elimu katika Uislamu ndiyo chanzo ambayo inatakiwa Muislamu awe nayo. Lakini ikafikia wakati nikakutana na hii kundi ambayo inaitwa FBII ya Kisabato, na kundi hii Lengo yao kubwa, wana mahali ama wana kipengele kinachoitwa AMR, maana yake Adventist Muslim Relation. Hii ni kiwango ambao inaotafuta tu Waislamu ili kuwahubiria. Na wakati wanapokuchukua kuna ahadi ambazo wanaweka. Kama unavyofahamu, kila mwanadamu katika maisha yake hufikiria jinsi gani ataepukana na umaskini. Hii ni ya kila mwanadamu ambaye alizaliwa na akiwa timamu, anafikiria jinsi gani ataepukana na hali ya umaskini. Na baadaye kuna ahadi nyingi ambazo walizonipea. Ahadi ya kwanza ni kama kukuahidi kwamba katika maisha yako utaishi maisha mazuri. Katika maisha yako tutakufungulia njia za kuenda soma nje. Na hiyo wakati nikakubaliana nao na nikawa Mkristo. Na wakati nilipokuwa Mkristo nilitumika nao katika njia ya kutafuta mapito ya kupiga Uislamu vita. Kama sana tunapozungumzia msalaba, kuna neno, maana watu wengi ama wahadhiri wengi inatakiwa turudi katika lugha ya Kiarabu, na katika hiyo Kiarabu inabidi tupinde ulimi ili tupate maana. Kama katika Suratun Nisai aya yake ya 157 Allah anasema wa qaulihim
Inna.
inna qatalna almasihu Isa ibn Maryam rasulullah, na kwa ajili ya kusema kwao. Huyu ni Allah ndiye ananukua maneno ambao Wayahudi walikuwa wanasema. Lakini mimi ninapotumia aya hii ninaikujia direct kusema kuwa Muhammad ndiye anakuja ambia watu kwamba atawaua kama jinsi alivyoua Yesu. Lakini ni ukweli ya kwamba ni ulimi ndio unapindisha, maana watu wengi watashangilia na hawajui kitu gani uliopindua. Na siyo tu hiyo, kuna aya nyingi na tafsiri nyingi ambazo tunatumia. Kama kuna vitabu katika Uislamu, kuna hivyo vitabu ambavyo viliandikwa na wanachuoni wasiokuwa na sifa. Maana kuna vitabu vingine ambavyo havikubaliwi katika ulimwengu wa Kiislamu, kama vile ulimwengu wa majini. Ukisoma ukurasa wake wa 20 ambao wanasema shetani akaslimu na kuwa Muislamu. Hii ni neno ambao tunatumia ili tuoneshe watu ni shetani ndiye aliyeslimu, lakini ni kweli ya kwamba sio ndivyo hadithi inavyokusudia, lakini hiyo inaitwa kupinda ulimi. Na kwa nini watu wapinde ulimi? Hiyo ni masala ambayo inayoitwa masala ya riziki, na lazima mahali unapoangalia riziki unatafuta njia yote ya kurudisha riziki. Lakini alhamdulillah, baada ya hiyo yote, unajua Allah anasema man yahdihi subhanahu wa ta'ala fala mudilla la. Kuna hizo alama ambazo Allah ameweka kwa watu wake, japokuwa unaweza enda, Allah mwenyewe tena nakupea neema ya kurudi. Na baada ya kuona kuwa sitang'ang'ana katika uongo, maana shairi anasema wa kullu alladhi fawqa turabi turabu, na kila kilicho juu ya udongo ni udongo. Na baada ya kujua siku moja nitakufa na siku moja nitaacha hizo zote ahadi walizonipea, niliamua kurudi kwa Allah kabla ningali na afya na nguvu. Na ndiyo siku ya leo inshallah mengi mtaendelea kujua kwa kipindi ambacho tutaendelea na vipindi ambavyo vinavyofuata. Jazakumullahu khairan.
Naam. Kaka yetu alikuwa anaitwa Ahmad, lakini walipomtoa katika Uislamu na kumleta katika giza akaitwa Paulo.
Giza gani tena?
Paulo, tutakuja huko. Na mahojiano na yeye leo hapa nakwambia nyasi zitang'oka. Wakamtoa huko katika Ahmadi wakamuita Paulo. Paulo mimi nimewahi kukutana naye katika mihadhara na mijadala na kujadiliana naye. Wallahi namna tutawaletea clip zake na namna alivyokuwa anatukana Uislamu na kupaka Uislamu matope. Kwa sababu hatuwezi kusema wanaweka hoja, hawaweki hoja. Ni kutumia zile tafsiri na kupindisha maneno ya Mungu. Qur'ani haina contradiction, Qur'ani haina mgongano, lakini namna walivyokuwa wanapindisha wale ambao kwamba wanawasikiza wanaona ni kama kana kwamba hii ina makosa. Akhui Ahmad,
Naam.
kabla sijakutamkia shahada, nataka uangalie kamera. Nilipokuwa nakuja katika mihadhara na mijadala yenu, nilikuwa naona unakusimamisha unatoa himdi mpaka Hii himdi nataka hivyo Waislamu wasikie hii himdi ambayo kwamba walikuwa wanawatolea Wakristo mpaka wanafurahi, wanaona kabisa wamepata shekhe mkubwa kabisa katika Uislamu.
Naam, alhamdulillahi rabbu Yesua nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. Ashhadu anna Yesua Allah wa Paulus rasulihi wa ba'd. Ama kwa wale wengine ambao wasiojua lugha ya Kiarabu, nasema nakushukuru Bwana Yesu Kristo. Na baada ya hapo nasema kuwa ninashuhudia kuwa Yesu ni Mungu na Paulo ni mtume wake. Kwa nini tuzungumze neno hii? Maana unajua watu wengi wanataka wakati wanaposikia unatoa katika lugha ya Kiarabu, hawajui kuwa katika Kiarabu kuna kitu ambayo inayoitwa nahwi. Wao wanafurahia maneno lakini hawasikii maana ya kitu unachotoa. Lakini baada ya hiyo yote Allah anasema fakadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Nilikuja pata hii yote ni habaa manthura, na ndio maana tukaamua tena tujisafishe na turudi katika kundi lake Allah subhanahu wa ta'ala.
Huyu ndio Ahmad. Na Ahmad kando pia na himdi alikuwa anazungumza Kiarabu japo kwa kadiri yake na namna alivyojifundisha ama kusoma katika Uislamu. Alipokuwa anapiga walikuwa wanashangilia. Sio unaniangalia na huruma, mimi nimefanya kuwa Mkristo.
Hakuna huruma, mimi hakuna huruma, mimi nakuchungulia.
Wanarudi.
Nasikia hii uongo yako nasikia.
Unaona kaka yetu huyu amekuwa katika mijadala. Ukienda katika mji wa Narok, Waislamu walisikitika sana kuona Ahmadi anasimama mbele ya Wakristo.
Unaona, mmemsikia alivyosema? Mmemsikia alivyosema kwamba aliahidiwa pesa na Wasabato aje katika Uislamu, na amekiri kwamba watu wengi, mtu yeyote akisoma hata asiyesoma anatumainia maisha apate pesa. Sasa kijana, maisha Nairobi ni shida, Dar es Salaam shida, Kongo vita, na imani hana, ameenda kusoma tu dini kama wimbo, akaamua kurudi kwenye Ukristo. Aliahidiwa atakuwa labda bwana mkubwa kwenye kanisa la Sabato. Kule hakuna nafasi baba, watu wameshawahi nafasi. Wewe utabaki kuwa chini tu kwa kutumikia Ukristo. Sasa alivyoona zile ahadi alizoahidiwa, akaona hata mimi bora nirudi kwenye Uislamu. Sasa ndio anayasema haya, na haya anayosema huyu ndio hata yule Timotheo. Msifikiri kazi anayofanya kwa vuruga watu ni kazi ya Mungu. Anafanya kazi ya watu, na tunayajua mengi Waislamu kina Mwaipopo, lakini hatutaki kuyasema, tunaogopa kuamsha fitina zilizolala. Sisi tumesoma, tumesomeshwa psychology, tunaijua ya binadamu. Mfumo wote wa kisaikolojia unasema, na hata shekhe wangu Nasoro Bachu alikuniambia, Mwaipopo, si kila pahala panataka kusema ukweli. Kwanza pima ukweli huu nitakaosema una kheri kwangu na kwa watu wangu wanaonisikiliza. Kama una kheri sema, na ukweli huo huo upime. Kama hauna salama kwa watu wako wanaokusikiliza na wewe mwenyewe maisha yako yatakuwa hatarini, acha, usiseme. Mungu anajua lililoko ndani ya moyo wako. Sasa msinione mimi mjinga, sisemi maneno mazito humu, siongei lile wala hili. Mimi nilikuwa Mkristo na ujua Ukristo nje ndani, na nguvu ya Ukristo naijua, na nguvu ya Wakristo naijua. Nguvu ya Waislamu wengi ni nguvu ya maneno, sio ya vitendo, ni nguvu ya jazba. Hawana umoja Waislamu, kila mmoja anataka aonekane yeye bwana mkubwa, hawana kiongozi kwa sababu wao wamekaa kimaslahi. Hata Wakristo wako kimaslahi zaidi. Sasa Uislamu ni dini ya Mungu, haipo kimaslahi. Ukienda kinyume, Mungu anakumaliza. Nafikiri mmemsikia huyo kijana, mmemsikia eh? Sasa ndio chuki hizo, tukisema haya kuamsha Waislamu wakaona ukweli, ndio chuki zinakuja kwa kina Mwaipopo, ndio chuki inakuja baadhi hata ya wahubiri wanafikiri kwamba Mwaipopo akisema haya umma utamkumbatia, atakupata hiki. Ah, mimi sipo kuja kupata hicho shekhe.
Ningevitaka hivyo mimi ningebaki kanisani. Mkristo mmoja akasema, achaneni na Ukristo. Mwaipopo nyewe kila mkisema Ukristo, achaneni na Ukristo. Mimi Ukristo siwezi kuachana nao. Ila Wakristo sina shida nao. Lakini Ukristo ndani ya Qur'an yangu umetajwa la kwanza. La pili, Mungu amenitaka niutaje ndani ya Qur'an. La tatu, mbona Wakristo wenu wanaotoka kwenye Uislamu wanakuja huko wanausema Uislamu vibaya? Mbona muambii waache? Kwani sisi hatuumii? Mkuki mtamu kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu. Wao wakisema maneno ya uongo wanawafurahisha nyinyi. Sasa huyo anasema kabisa huyu kijana kwamba mnawapa hela ili waseme maneno ya uongo, na haya huyu anayasema. Vipi hapo? Na hapo mtasema Mwaipopo muongo. Wakristo kwa utatizo kubwa sio kwa Wakristo. Wao wanafanya kazi yao ya propaganda. Tatizo lipo kwetu Waislamu, hatufanyi kazi aliyotaka Mungu tuifanye. Ubinafsi, ubinafsi tunao. Wewe angalia hata Dr. Zakir Naik alikuja hapa Tanzania. Ngoja niliguse kidogo nimalize. Dr. Zakir Naik ni mhubiri wa Qur'ani na Biblia, sio shekhe yule. Kafanya kazi kubwa sana kusilimisha madini ya Kihindu huko. Mpaka India amefukuzwa huyu, akai India Mumbai. Alifukuzwa. Na alifukuzwa na waziri mkuu. Waziri mkuu yule ni Mhindu, ana dini za kishirikina wale Wahindu. Akaona Dr. Zakir Naik anawasilimisha sana wale Wahindu wanakuwa Waislamu. Akamtengenezea kesi ya ugaidi, akamuondoa pale kwa nguvu. Mungu akajalia wa Saudi Arabia, Waarabu wa Saudia wakampa uraia wa Saudia kwa kuona umuhimu wa kazi anayoifanya. Malaysia nako wakampa uraia. Televisheni yake na redio yake, mitambo ile imefungwa wapi? Imefungwa Dubai, inarukia Dubai. Mtu anafanya kazi ya Mungu ya kuwafanya watu Waislamu. Lakini angalia, ukitaka kujua kwamba Waislamu wa Tanzania wana matatizo na hasa watu Mungu aliowapa uchumi wana matatizo, sijui ni husda, watu wana roho mbaya. Hivi kwa akili ya kawaida unamweza kumleta Dr. Zakir Naik hapa Tanzania bila kutuambia sisi kina Mwaipopo, kina Mazinge, kina Dr. Shule, wahubiri wote tunahubiri Biblia? Unamleta wewe kivipi? Wamemleta hapa Tanzania na sisi tupo, sisi ndio wahubiri. Mfano, unaweza ukaandaa mashindano ya Qur'ani hapa Tanzania mtu kama mimi Mwaipopo bila kukaa na watu kama kina Kishki, bila kukaa na kina Mufti, kwa sababu hiyo sio professional yangu, ila naifanya kwa sababu ni ya Mungu, lazima niwafuate wale wenye jambo lao. Lakini kwa roho mbaya kuonekana kwamba wakija kwetu wale Islamic Fund, nani wale watu wa Morogoro, wale watu wa Morogoro NTV Imani, kwa roho mbaya tu wakaona wakija kwetu kina Mwaipopo tukikana Dr. Zakir Naik tutaonekana sisi wahubiri wa kimataifa, lakini kumbe sisi ni wahubiri tu. Hata usipotuunganisha na Dr. Zakir, sisi ni wahubiri tu, na Mungu anaona tunachokifanya. Hivi inaingia akilini kweli umlete Dr. Zakir Naik bila kutushirikisha sisi? Sababu sisi ndo kazi yetu ile, na kazi anayokuja kuifanya Dr. Zakir ndio tunaoifanya sisi hapa. Angalieni. Lakini sisi tunapofanya mikutano yetu hii kama hii, ukienda TV Imani, Radio Imani, wallahi na hapa na Mungu ni shahidi, tunao muhadhara utangazieni, hawataki. Hawatangazi kabisa. Hawataki. Sasa hiyo utasema ni dini, sio kisokolo kwenye hicho. Alafu wanajifanya wana mapenzi na dawa, wanamuita mtu kutoka nje ya nchi mpaka hapa. Sio kisokolo kwenye hicho. Sio kisokolo kwinyo. Zanzibar ukienda ukiomba kibali cha kufanya dawa hata msikitini unanyimwa. Unanyimwa tu. Na wanaokunyima ni Waislamu, sio serikali. Waislamu wenzako kwa chuki. Chuki tu. Chuki tu binafsi. Lakini unaninyima mimi, mbona Dr. Zakir Naik mmemleta? Kama kuzungumza Biblia amezungumza, Qur'an amezungumza, Ukristo ame challenge. Mbona mmemleta?
Nakupeni muone namna gani tulivyokuwa ni watu hatari na ni watu wa ajabu na ni watu wa hovyo ambao tunauchangia uzayuni ni sisi. Na wallahi kwa roho hizi Waislamu, kama hatutobadilika hatutoboa abadani ila yaumul kiyama. Na Mungu ameshalisema hili, atakaye adharau mawaidha yangu nitampa maisha ya dhiki duniani na siku ya kiyama nitamfanya kipofu. Angalieni dhiki walionayo Waislamu duniani kwa sababu watu wameacha Qur'an na Sunna. Allah anawatutia adabu hapa hapa. Tupunguzeni kwanza unafiki na ubinafsi usiloliweza wewe, wapo wanaolijua. Kwa Waislamu tuna matatizo. Nimeona harusi moja, nitakuwekeni kipindi kijacho, ya Mwarabu moja yuko Mombasa, Kenya. Tena Mwarabu kafanya harusi ya kifahari, kamuita na rais. Haya, ukimwita rais ndo anakuja kupa kibali cha kwenda peponi? Hapana, rais sio Muislamu, anahusika nini kwenye nikaa? Hata kama ni rafiki yako sawa, hatukulaumu wala nchi yetu haina udini wala ukabila. Akamwita na rais akaja, alhamdulillah. Akaenda zaidi yule bwana akamwita na Diamond, msanii Muislamu huyo. Inasemekana ametoa pesa nyingi sana, karibuni hata milioni 500 ya Tanzania, kuwapatia wasanii kutoka Tanzania kwenda wapige music pale. Huyu ungemwambia hiyo milioni 500 tupatie tukajenge madrasa, wallahi asingetoa. Muislamu Mwarabu yuko Mombasa hapa juzi tu kama mliona, na ninayo kwenye YouTube yangu, nitakuonyesheni siku moja. Katoa zaidi ya milioni 500 kuwapatia wasanii, lakini huyu ungemwambia tu milioni 500 tujenge madrasa, tununulie vyombo, tufanye kazi ya Mungu, wallahi asingetoa. Asingetoa hata siku hii. Nakwambieni kweli Waislamu, hakuna Mkristo mjinga wa namna hii. Hakuna Mkristo mjinga wa kutafanya mali yake aliyoikusanya kwa mikono yake kwa ujinga wa namna hii. Ujinga umebaki kwa Waislamu tu. Na ndio maana hata wakisimama wanatudharau, wanasema Waislamu ni wajinga. Ni kweli tu wajinga. Kwa sababu ukiangalia tuna uchumi mkubwa lakini hakuna tunachofanya. Naomba mnisamee sana leo maneno haya yananitoka. Nimeamua niseme. Morogoro paliwahi kuingia mashindano ya Big Brothers. Mshindi wa pili alikuwa anaitwa Mwisho Mwampamba. Akashinda Big Brother Morogoro. Tajiri mmoja wa Kiislamu alikwenda akampa mkono yule kijana aliyeshinda. Akamwambia hongera kwa kuletea mkoa wetu heshima. Yani kwa kukaa uchi anamshukuru kwa kuletea mkoa heshima. Akampa mkono, akampa seti nzima ya kompyuta na akampa seti nzima ya television, yale ma TV ya zamani ya chogo yale, na deki lake lile la VCD. Akamwambia hongera, kaanzie maisha, na akampa cheki ya milioni 6 pale pale, 6 million Tanzania money. Na huyo ni Muislamu na anasali. Anampa nguvu kwa kwenda kufanya machafu ya kukaa uchi. Ikaja sekeseke, kijana mmoja Morogoro alisema Yesu si Mungu, alifungwa. Akatoka jela, alikuwa anafanya biashara ya kuuza tungule, nyanya sokoni. Mtaji wa nyanya 200,000 300,000. Ukizidi sana tufanye milioni 1. Kule katoa milioni 6 akamfuata. Nisaidie baba, nimetoka jela, nimeathirika kisaikolojia, kiuchumi, kivyo vyote, kiafya. Yule tajiri akamwambia nenda msikitini ukachangishe. Mimi na sadaka yangu tu 50,000, kawaombe Waislamu watakusaidia msikitini. Hawa ndio Waislamu. Mwaipopo akisema mnasema mlopokaji. Je, mnaonaje haya ndio Uislamu? Je, mtume angekuwa angeyafanya haya? Kwa hiyo inasikitisha na kupeni pole sana Waislamu wenzangu ambao bado mko nyuma ya wakati. Na hii Mungu hatutuacha bure, atakwenda kutuhoji. Wale wanaohitaji mafuta zeituni pure, hii ni dawa, siuzi kama mafuta, ni dawa. Wale wenye matatizo ya sukari, pressure, tezi dume, mgoro unaotoka kwenye haja kubwa leo ni utumbo, basi tupigie namba zetu za simu, zitakusaidia sana. Wenye matatizo anaishi ana sihiri, ana jini mahaba, akifanya kazi apati pesa, akipata pesa ikai.
Migogoro hapa na pale, basi tupigie simu, usione aibu. Waswahili wasema mficha maradhi kifo mumbua. Mimi niwashukuru sana. Naomba sana Waislamu tusiwe watu wajinga kila wakati. Hebu tujaribu kuungana na kusapotiana katika mambo ya kheri. Tusapotianeni katika mambo ya kheri. Tusiwe watu wajinga kila wakati, kila dakika. Tupendaneni kwa ajili ya Mungu. Tuwachukie watu kwa ajili ya mabaya yao. Tusiwachukie watu kwa kuwadhulumu tu. Unamdhulumu tu mtu from nowhere. Tusifanye hivyo. Hii ni dunia, maisha ni kubahatisha, kufa ni lazima. Niliyoyasema kama yatakugusa basi Mungu akusamehe, na mimi Mungu aniongoze katika haki. Isiyo maneno yangu ndio sababu ya kuleta fitna. Namuomba Mungu maneno yangu yawe sehemu ya kuunganisha Uislamu na Waislamu. Na Mungu atujaze amani na utulivu katika nchi yetu. Ampe afya njema Dr. Rais Samia Suluhu, Mufti wa Tanzania, na makadhi na viongozi wote wa bara na visiwani. Wahadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.